Sadakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi ndani ya taarifa zetu Dira ya Hope jioni hii ya leo. Mimi ni Faith Kaulu, tuambatane hadi tamati. Ningependa sana uzungumze nasi kwenye mitandao ikiwa ni Hope TV Kenya, ambapo tunakujia moja kwa moja kwenye Facebook na YouTube vilevile. Tuanze na taarifa ambayo tumepokea muda mchache uliopita, mtazamaji, ni kuwa ni pigo kwa serikali sasa baada ya Mahakama Kuu kusimamisha kwa wiki moja kutekelezwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 2024. Mswada huo ambao ulitiwa saini naye rais wiki iliyopita na kuwa sheria ulikuwa uanze kutekelezwa tarehe 1 Julai, siku ya kesho. Hatua hii inajiri tu baada yake Seneta Okiya Omtatah kuwasilisha kesi mahakamani akipinga uzingativu wa katiba katika kubuni mapendekezo yaliyo kwenye mswada huo, hususan mapendekezo ya utozwaji ushuru. Taarifa utakayokuwa unaipata kwa kiundani itakapotimia saa 3 kamili. Ila sasa hivi tuangazie taarifa tulizoziandaa jioni hii ya leo. Rais William Ruto ameongoza uzinduzi wa huduma za serikali za kidijitali kwa jina Gava Mkononi, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya KICC jijini Nairobi. Rais William Ruto sasa ameagiza wizara zote kuhakikisha kuwa huduma hitajika zinapatikana kupitia njia za kidijitali ifikapo Disemba mwaka huu.
Serikali ya Kenya Kwanza imezindua utoaji huduma za serikali kupitia njia za mtandaoni. Kwenye hafla iliyofanyika hii leo kwenye ukumbi wa kimataifa wa KICC, Rais William Ruto ameongoza uzinduzi huo utakaowezesha Wakenya kupata huduma za serikali kwa urahisi.
Today, 5,084 services have been digitized, completed, and are now available, and another 3,500 are digitized halfway, and my instructions going forward from here to both the Directorate of Citizen Service and the ICT departments is to ensure that all government services must be digitized by December this year.
Hatua hii inatarajiwa kuchangia pakubwa katika kuwepo kwa nafasi na kuondoa uzembe miongoni mwa wafanyikazi, vilevile kupunguza visa vya ubaguzi miongoni mwa Wakenya wanaotafuta huduma tofauti za serikali.
Kenyans are interacting directly with the digital platform without the need for brokers, intermediaries, and others. Additionally, people can track the progress of their interactions with government in real time, thus eliminating uncertainty, corruption, and frustration.
Kuzinduliwa kwa utoaji huduma kwa njia ya kidijitali kumepelekea kuwepo kwa njia moja ya kupokea malipo, Rais Ruto akisema kuwa kuwepo kwa njia moja ya malipo itapunguza visa vya uwizi wa fedha na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kulingana naye Ruto, hatua hiyo itasaidia katika uwajibikaji.
Citizens need only pay the gazetted fees for government services and not a shilling more. These fees are accurately accounted for in real time through ICT and remain visible at all times to the National Treasury and the Kenya Revenue Authority for efficient revenue administration.
Huduma zote za serikali zinastahili kupatikana kwa urahisi ifikapo mwezi Disemba, Rais William Ruto akiagiza wizara zote kuhakikisha kuwa huduma zao zinapatikana kupitia njia za kidijitali ifikapo mwezi Disemba mwaka huu.
All ministries, state departments, government agencies, parastatals, it is the responsibility of the minister, the PS, the managing directors and boards to make sure that all services offered to the people of Kenya by their departments and agencies are available to the people of Kenya on the digital platform by December this year.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Na ni kwenye hafla hiyo tu, mtazamaji, ambapo Rais William Ruto alisema kuwa serikali itawaongeza mishahara wafanyikazi wa umma wa kiwango cha chini ili kuwasaidia katika kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi.
Akizungumza leo hii kwenye uzinduzi wa huduma za serikali za kidijitali kwa jina Gava Mkononi katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa KICC jijini Nairobi, Rais William Ruto ameitaka tume ya mishahara na marupurupu SRC kubuni kanuni itakayopunguza pengo kati ya watumishi wa umma wanaolipwa mishahara ya juu na wale wa chini zaidi. Rais William Ruto amekana madai kuwa huenda yeye, naibu wake na viongozi wengine serikalini wakapata nyongeza ya mishahara. Akizungumza leo hii, Rais amesema kuwa pendekezo la SRC limewafikia, aidha hatua hiyo si ya kupewa kipaumbele.
Mimi nimeona watu wanasema, oh, mshahara ya kuna watu fulani. Hapana, hiyo mshahara ingoje hapo until I have instructed the SRC to give us international best practice, because we need to reduce the gap between all of us who work for the people of Kenya.
Rais ametoa agizo akitaka tume ya SRC kuwapa kipaumbele wafanyikazi wengine wa serikali, mishahara yao ikitarajiwa kuongezeka kuanzia hiyo kesho kwa asilimia 7 hadi 10 ili kuwasaidia kujimudu wakati huu mgumu wa kiuchumi nchini. Watakaotabasamu ni pamoja na walimu, maafisa wa polisi miongoni mwa wafanyikazi wengine wa serikali.
They have made a recommendation to us that they want to increase salaries of civil servants by an average of between 7 and 10%, and that is from office assistants all the way to people who serve below the PSS. And because of the economic times we live in, we have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow.
Awali tume ya mishahara SRC iliweka wazi kuwa wanaazimia kuongeza mishahara ya viongozi mbalimbali akiwemo rais na naibu wake. Kwenye mapendekezo hayo, mshahara wake rais ungeongezeka kutoka milioni 1.4 hadi kufikia milioni 1.6. Naibu rais kutoka milioni 1.2 hadi milioni 1.4, huku mishahara ya mawaziri ikitarajiwa kuongezeka kutoka 924,000 hadi milioni 1.5.
The responsibility.
Kwenye pendekezo hilo la nyongeza ya mishahara, wengine ambao wangefaidika ni pamoja na Jaji Mkuu Martha Koome ambapo kila mwezi angepata shilingi milioni 1.4, majaji wa Mahakama Kuu shilingi milioni 1.2, Spika wa Bunge la Kitaifa shilingi milioni 1.2 na magavana wa kaunti kupata shilingi milioni 1,056,000. Rais ameagiza maafisa wakuu kusubiri nyongeza yao ya mishahara huku akitaka SRC kueleza pengo lililopo kati ya mishahara ya maafisa wakuu serikalini na wafanyikazi wengine wa serikali. Hii ni kabla yeye kuidhinisha nyongeza ya mishahara ya maafisa wakuu serikalini.
The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS na wale wadosi wengine wa bunge na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje tafadhali, hiyo mshahara itakwama hapo.
Rais William Ruto amekariri ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza ya bottom up na kushikilia msimamo kuwa itakuwa si haki iwapo maafisa wakuu wataongezewa mishahara pasi kumjali Mkenya wa ngazi ya chini anayepokea mshahara kidogo wala hata kujali matumizi ya serikali.
Yes.
Mtazamaji, asubuhi ya leo Rais William Ruto ametia saini na kufanya sheria mswada wa ugavi wa mapato kwa kaunti 2023 na mswada wa hazina usawazishaji 2023. Hatua hii itawezesha kaunti zote 47 kupata fedha katika mwaka mpya wa kifedha unaoanza hiyo kesho. Sheria ya ugavi wa mapato imependekeza kutengwa kwa shilingi bilioni 385 kwa kaunti, huku sheria hazina ya usawazishaji ikipendekeza shilingi bilioni 10.3 kwa mahitaji muhimu kama vile maji, barabara, afya na umeme kwa maeneo yaliyotengwa humu nchini. Waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja naye naibu wa rais Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa seneti Amason Kingi miongoni mwa viongozi wengine.
Kwingineko, kaunti ya Elgeyo Marakwet ndio kaunti pekee humu nchini ambayo imetoa malipo yake yote kwa watoaji huduma tangia kuwepo au kuanzishwa kwa ugatuzi. Akizungumza leo hii kwenye hotuba yake kwa taifa kuhusu hali ya ugatuzi nchini, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru amesifia uhusiano uliopo kati ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Joy Gatwiri na taarifa kamili.
So these guys come together and they form the PRO. So it's not a foreign entity that is coming to the country as a PRO. It is a collection of coming together of producers to form an organization, and the sole purpose of this organization will be to undertake extended producer responsibility obligations on behalf of their members. So the producers themselves are shareholders of the PROs. So for establishment of PROs, the process is prescribed in the regulation that it needs to be a company that is registered by the Registrar of Companies, that is registered under the Companies Act. Then once these regulations are in place, then there will be a call for establishment of PROs.
I've seen that they have set up a lot of collection centers in the Czech Republic, and it would be very good for Kenya now to see how that has worked, including in other places, so that we look at the context we have in Kenya, both informal and the formal areas, and see how we are going to drive collection, because it's through collection systems that we are able to drive this circular economy, which of course still has a challenge. This new law also proposes for segregation. We are hoping that government will now start looking at how segregation is going to happen in the country, because we know that we get a lot of challenges collecting material because of the contamination.
Mahakama Kuu imeibuka bora zaidi baada ya kukamilisha kesi kwenye mahakama hiyo kwa asilimia 154. Hii ni mwaka 2021 na mwaka 2022. Kwenye ripoti ya kutathmini utendakazi wa mahakama iliyozinduliwa leo hii naye Jaji Mkuu Martha Koome, ripoti hiyo imeweka wazi kuwa mahakama imefikia asilimia 93.72 katika utendakazi wake, hatua bora. Hii ni kutoka asilimia 89.
Under the performance management regime, the judiciary aims to enhance efficiency and effectiveness in its operations, as well as streamline its processes towards expeditious delivery of justice and service delivery. It also looks towards tracking progress on areas of focus and key priority, providing a platform for obtaining feedback and impetus for judicial improvement, promoting efficiency and effectiveness of the judiciary's processes and systems, linking overall planning, budgeting, resource allocation, and results, providing information for policy interventions, providing a mechanism for effective management and reporting of performance to the various entities, including the Office of the Chief Justice, Judicial Service Commission, the Treasury, and Parliament, amongst others.
It is imperative that we not only focus on the continued improvement of ourselves, but our court unit or our court or unit, but also we must also actively endeavor to contribute to the improvement of the whole. I urge that we endeavor to always do the right thing.
As the judiciary emphasizes on the finalization of cases that have been in the court system for more than 3 years. And I'm glad to note that during the period, the cases that are older than 3 years were reduced by 11%, marking a reduction of these cases from 150,897 to 133,775.
Similarly, cases older than 1 year were reduced by 7% from 375,000 to 336,000.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia taarifa ya Dira jioni hii ya leo, ila kabla niondoke, halmashauri ya kudhibiti au mamlaka ya kudhibiti bei ya bidhaa za mafuta na kawi imekwisha chapisha bei mpya ya mafuta. Vilevile hii ni baada ya kutiwa saini kwa mswada wa fedha mwaka 2023 2024 naye Rais William Ruto wiki jana. EPRA sasa hivi imetangaza kuwa bei mpya itaanza kutekelezwa hiyo kesho, ambapo ni tarehe 1 mwezi Julai. Labda tu niangazie sasa bei mpya katika miji mikuu humu nchini, tukianza bila shaka na Nairobi, ni kuwa sasa petroli Nairobi itanunuliwa kwa shilingi 195 na senti 53, huku dizeli ikinunuliwa kwa shilingi 179 na senti 67 na mafuta ya taa ikinunuliwa kwa shilingi 173 na senti 44. Katika mji wa Mombasa sasa petroli itanunuliwa kwa shilingi 192 huku dizeli ikinunuliwa kwa shilingi 179 nayo mafuta taa 170. Ndio bei mpya kama ilivyochapishwa na mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta na kawi humu nchini, wakisema kuwa kuanzia hiyo kesho mjini Eldoret watanunua dizeli kwa shilingi 179, petroli shilingi 195 na mafuta taa shilingi 173. Hiyo ni katika mji wa Eldoret. Kule Kisumu ikitarajiwa kuwa petroli itanunuliwa kwa shilingi 195, hii ni lita moja, nayo dizeli shilingi 179, kisha mafuta taa shilingi 173. Ni baadhi tu ya miji mikuu humu nchini, bei kama ilivyochapishwa na EPRA, ikizingatia sasa ile kutozwa ushuru kwa bei za bidhaa na kawi kuongezeka kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16 kama ilivyopendekezwa kwenye mswada wa fedha mwaka 2023 2024. Bila shaka ni hatua itakayokuwa na athari tele, ikitarajiwa kuwa gharama ya maisha itaenda kupanda, bei ya bidhaa muhimu, bei ya bidhaa za chakula itapanda kutokana na kupandishwa kwa bei ya mafuta na kawi humu nchini. Mtazamaji, zidi kutazama runinga Hope TV, habari za Dira na Newswatch, manake tutakuletea taarifa kwa undani, tukiangalia tu hatua hii sasa baada ya EPRA kuchapisha hii inamwathiriaje ule Mkenya kawaida ambaye hakuwa anatazamia mabadiliko kama haya. Kisha bei hizi itaanza kutumika kuanzia kesho, manake ndio hivyo, Mahakama Kuu imesitisha utekelezwaji wa mswada huo kwa wiki moja. Kwa hivyo sasa kuanzia kesho ama ni kuanzia wiki moja baadaye? Bila shaka maswali chungu nzima tutajibu ndani ya taarifa zetu. Kwa hivyo zidi kutazama runinga Hope TV, ila kwa sasa hivi niruhusu nikuage, maanake tumefika tamati. Mimi ni Faith Kaulu, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mtazamaji, tunakutakia usiku mwanana. Kwaheri.